Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi tunachokipigania ni maendeleo ya kweli ya mpira wa miguu. Bingwa apatikane kweli kwenye mpira wa miguu, sijui umeelewa, sio kwa namna ambavyo ametinga nusu fainali.
Ndio.
Ametinga nusu fainali kwa dhulma,
Ametinga nusu fainali kwa dhuluma huyu Yanga.
kwa mujibu wa kanuni ambayo umeitaja ya sheria, not kanuni.
Na kanuni ya 12 ya sheria ya 12.
Yes, kwa hiyo ametinga kwa dhulma. Geita alistahili kuwa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo tumeshaingiza mtu nusu fainali ambaye hakustahili, hawezi kuwa mpira. Ndicho ambacho sisi tunakipigania. Tunataka mpira wa kweli.
Kwa hiyo hii dhuluma ya Geita itakuwaje mbeleni?
So amedhulumu. Nitakukumbusha, kuna msimu mmoja walimdhulumu Azam FC kwenye robo fainali kama hii, akajichanganya, tukamkuta nusu fainali, tukamnywa 4, tukamnywa 4-1, 4-1 tukamnywa, sijui umeelewa.
Mkakutana naye 4. Nakumbuka. Nakumbuka safari hii
Amedhulumu tena, tunamkuta nusu fainali ya mama yake. Balaa itakuwa zito, balaa itakuwa zito.
ngapi sasa itakuwa?